Mtoto nimeongea naye na nilivyoongea naye nimegundua hayupo sawa, kwa sababu inaonekana kuna maneno ambayo ameambiwa, kwa sababu yule mtoto toka anakuwa anaamini mimi ndo baba yake.
Yaani tokea anakuwa anaamini wewe ndo baba yake mzazi.
Mimi ndo baba yake mzazi.
Kwa sababu Ulimkuta ulimlea tokea mdogo.
Mwaka mmoja nimemkuta mtoto mdogo, tena mwaka mmoja alikuwa hata hajatimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo anaamini hata kuna mishipa yake, kuna mifupa yake, anaamini mimi ndo baba yake mzazi. Lakini nyuma unaona imefanyika mipango akishirikiana na mke wangu wamefanya njama na hao wazazi wake, na nafikiri ambacho kinasukuma hiyo hivyo ni kile kiasi cha fedha tu.
Milioni 10 mezani.
Hiyo milioni 10. Sasa inaonekana wamefanya hivyo kwamba wameenda kumwambia ule mtoto kwamba mimi sio baba yake, kitu ambacho mtoto mpaka sasa hivi mimi ananichukia. Sasa mazingira yanavyoonekana, wamemchukua mwanangu huku, wameenda kumkutanisha na baba yake mzazi.
Kwa hiyo ile sekeseke la kumtoa Dar es Salaam kumpeleka kule, lengo ni kumkutanisha pia na baba yake mzazi.
Niambie mwalimu, hayo ni maumivu kiasi gani?
Kwa mtoto alikwambiaje? Unasema mtoto alikwambia kwamba wewe ndio ulivyoongea na mtoto alikwambiaje?
Ndo ameniambia kwamba mimi ni kikwazo. Ndo sasa yule ni mtoto, japo ni mtoto anajielewa, lakini yale maneno unaonekana sio maneno ambayo yanatoka kwenye akili yake.
Ndio.
Ina maana ni maneno ambayo ameambiwa kwamba mimi nilikuwa najifanya tu ni baba yake na nilikuwa nazuia kumjua baba yake halisi.
Yaani wewe ndio ulikuwa unamzuia mtoto kumjua baba yake.
Naam, kitu ambacho sio kweli. Mimi mpaka sasa hivi hapa navyoongea sina mtoto, sina mke. Hivi navyoongea mke wangu mimi na yeye maelewano hakuna, wala huyo mtoto kumpata tena kwenye mikono yangu inakuwa ni vigumu. Wewe niambie ni hali ngumu kiasi gani ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo wewe vitu tunavyoongea tunakuwa tunaongea vitu kwa ushahidi, ila ni sisi wanaume tu hatupendi kuongea kupayuka, kila mtu ajue.
Sasa basi, hayo yote yamekutokea. Ulivyomshirikisha mkeo baada ya kupata taarifa zote na ushahidi, ulifanikiwa kumshirikisha mkeo na ikawaje labda?
Kumshirikisha yeye ni lazima, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye nadili naye moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu niongee naye ili nijue situation jinsi ambavyo ipo, nini kinaendelea. Lakini mwalimu, vitu ambavyo vinaendelea na majibu alionipa mke wangu, yani ni ndo hivyo tu, kwa sababu inabidi tu nimeamua kuongea, inabidi niongee.